Okay, in the context of where we were beginning of the season, we assembled a new squad, 17 new players signed, and with the age profile of 18 years old to 23 years old, quite a young squad. Of course, a new technical team with the project in trying to build the foundational phase of the success of the team for the coming years. Of course, if you look at the context, Young Africans won the league for 3 years in a row, and Simba is in the process of rebuilding the squad. So where we are right now, we are ahead of schedule in terms of the project objectives. And yes, we have a young team. If you talk about the CAF Confederations Cup final, maybe we have one player, Fabrice Ngoma, who played the final with Raja before, and all of our players, it's a new experience for them. Of course, our technical team, we have the experience of playing Berkane in 2022, when I was the coach of Orlando Pirates. We lost on penalties in Nigeria, so I know Berkane quite well, and I know the experience they have in this competition and the experience of their squad. But of course, when we have everything against us, when we have a young dynamic team, I'm quite confident in our boys and where we are right now, and we'll take this experience as just an experience, yes, not only to play the final and be happy with being here, but to do everything in our power to try to win it, inshallah. It's very important for us to manage the moments of the game. And this is where we talk about experience. This is where probably more experience are able to manage different moments. And of course, playing here at the stadium, we know the stadium, we know the coach. It's very important for our players to focus on football. And if they all have clear objectives in terms of the game plan, what they should do with the ball, what they should do without the ball, and of course, stick to our style, stick to our philosophy and how we approach the game, trying to play this high intensity football. We know what to expect in terms of Berkane because they've had more or less the same squad, some very key signings in their goalkeeper, Manut, right back, coming into the squad, key players for them. The goalkeeper has been a revelation since he took over, and not only their offensive record, but they're very stingy in terms of defense. So we have to get our boys and get our players to focus on football, focus on our plan, focus on how we're going to approach the match, and the moments and the occasion and the whether you're on top with the ball, whether you have to defend without the ball, these are the moments they have to focus on to be able to play the match like any other match. Because if you start to try to play the occasion, of course we cannot manage the occasion as well as Berkane has, because they've been in this final many times before.
Coach FADLU Davis akimaliza kwa kusema kwamba anafahamu kwamba Berkane wamecheza fainali nyingi kuliko wekundu wa Msimbazi Simba hapo nyuma. Lakini tukipita kwenye maeneo ambayo ameyazungumza kwa kutoa tafsiri ya kile ambacho amekizungumza ni kwamba kikosi cha Simba kina vijana wadogo, lakini akimention Ngoma ama akimtaja Ngoma kama mchezaji pekee ambaye amecheza fainali, amecheza hatua hiyo. Anawajua Berkane akiwa Orlando amewahi kucheza nao na akapoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini Fadlu akaongeza kuwa wanaifahamu nini ambacho wanaopaswa kukitarajia mbele ya Berkane wanapokuwa uwanjani. Na katika eneo ambalo amelizungumza kwa mapana yake ama ameweka msisitizo ni eneo la ulinzi wa Berkane. Anasema kwamba ni eneo gumu na wanajua Berkane wakiwa na mpira wanafanya nini, wakiwa hawana mpira wanafanya nini, na wao wanapaswa kufanya nini wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira pia wafanye nini. Ni kama tayari Simba wanajua kitu ambacho wanapaswa kukifanya katika mchezo wa kesho. Of course lazima watakuwa wanakijua kwa sababu wamekifanyia uchunguzi, yani wamefanya research kabla ya dakika 90 hizo na wanakwenda kukumbana nazo sasa. Ilikuwa siku saa zimebaki, masaa tu yamebaki kuelekea katika mchezo. Kwa namna Fadlu ameuzungumza mchezo kwa matarajio yake, unaweza kuwa mchezo mzito pengine zaidi ambavyo tunadhani kulingana na kikosi cha Simba na namna ambavyo amekielezea kikosi cha Berkane, kwa namna ambavyo wanakifahamu imara wake na sehemu ambazo zina mapungufu.
Nadhani wanafahamu kwamba wako kwenye hatua za mwisho kabisa kutengeneza historia. Kwenye mpira wa miguu kuna msemo mmoja unasema kwamba so near yet so far. Yaani ilikuwa ni karibu kabisa, lakini automatically unaweza kujikuta kwamba ni mbali tena.
Mbali mno.
Kwa maana ya kwamba saizi wamekaribia kabisa kutoa ubingwa wa CAF. Mechi mbili tu ndo ziko mbele yao. Lakini ikipita hii chance pia itabidi uanze moja kufikia tena hiyo Hiyo hatua.
Kufikia tena.
Kwa hiyo utajikuta utakuwa na kazi upya kabisa ya kufanya.
Kubwa.
Na kwa maelezo yake ukimwangalia au ukimsikiliza Fadlu, anakuonyesha wazi kama anatambua fainali iko kwenye mkondo wa kwanza kwa asilimia kubwa.
Yes.
Yaani mkondo wa kwanza unabeba zaidi ya 50% ya mchezo. Ya, na anatambua hiyo kwa sababu anaelewa nguvu ya kushinda au kupata matokeo sahihi kwenye mkondo wa kwanza.
Ndio.
Kwa sababu kwenye nusu fainali yeye kapita kwa goal difference ya moja tu ambayo aliipata kwenye mchezo wa kwanza. Una imagine kama labda angeondoka bila kushinda kwenye mchezo hapa nyumbani Simba siku ile, labda bila bila, tungekuwa tunazungumza mambo mengine pia South Africa bila bila nayo imeenda kuisha hivyo. Pengine angemaliza hata kwa sare ya 1-1 kule ingeenda kuwa bila bila, manake yeye angekuwa ametoka kwa magoli. Kwa anaelewa namna gani mkondo wa kwanza una define much more, kwa sababu yeye anaanzia ugenini alafu anamalizia nyumbani.
Mgoli.
Kwa hiyo kutakuwa na advantage nyingine yeye kurudi kucheza nyumbani kama atakuwa amepata matokeo sahihi kule. Kwa ndo maana anajaribu kuwa mchaguzi mzuri wa maneno sahihi ya kuongea, kwa sababu kwa wakati huu kila unachokiongea pia kina impact yake kwenye mchezo.
Ndio. Kwenye mchezo.
Maandalizi yameshakamilika kwa 100% kwa maana kwamba maandalizi ya kiwanjani, ya mazoezi na nini na ufundi, kila kitu, maandalizi ya kiufundi na mbinu yameshakamilika. Hapa panapobakia sasa hivi ni maandalizi ya kisaikolojia. It's psychology tu katika hii baina ya leo mpaka kesho, kwa sababu hapa ndo sehemu ambayo mara nyingi wachezaji wanapata homa ya mechi. Wanakishapata homa ya mechi hujui mtu ana react vipi. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kwa kadri uwezavyo psychologically wafanye wachezaji wako wasipate homa ya mchezo.
Mm. Ndio.
Jaribu kuwafanya waone ni mchezo wa kawaida, lakini pia bado wawe wanatambua uzito na umuhimu wa mchezo wenyewe. Hivyo ni vitu vya msingi sana.
Msingi sana.
Ukimfanya mchezaji akaenda kuapproach mchezo tu kama mchezo wa kawaida wakati ni mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali una demand nyingine tofauti na michezo mingine yote. Kwanza ina require discipline, ina require utayari wenyewe wa kimwili na kiakili. Kwa hiyo uwe tayari kukabiliana na hivyo vitu vyote. Sasa unapojaribu kumfanya uone mchezo kama mchezo wa fainali kama mchezo wa kawaida, maana yake ni kwamba usimpe tension kubwa sana ambayo inaweza kumpa homa ya mechi. Kwa hiyo unabidi ujue namna ya kuneutralize hapo katikati. Na ndio maana nasema hapa saizi maandalizi yanabakia ni ya psychology.
Right, yes.
Imagine wewe ni mchezaji wa Simba, unakaa unamsikia mwalimu wako anakwambia kwamba anaijua Berkane kwa sababu alishakumbana nao kuanzia 2022. Kwa namna ambavyo elezea, mnaijua Berkane haijabadilika kutokea mwaka 2022, haijabadilika sana, nishakutana. Kwa hiyo inakupa feeling ya kwamba okay, kile tulichokuwa tumekifanya kwenye training ni kwa sababu mwalimu anawajua wapinzani na ndicho ambacho tutaenda ku expect by kwa walau 80% mpaka 90. Unapata hiyo point. Kwa unapata ile imani ya kwamba maandalizi yetu yako sawa sawa, kwa sababu mwalimu tuliye naye anawafahamu vizuri wapinzani wetu.
Ndio.
Empata picha kama ungekuwa unamsikia pale mwalimu akwambia labda sijawajua sana Berkane, ndio umeona unaanza kuona
Kumbe tuna tabu.
unaanza kudoubt maandalizi mliyofanya. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana unaona mwalimu na mtu yoyote ambaye anahusika na Simba anapaswa kuwa mchaguzi mzuri sana wa maneno kuelekea kwenye huu muda ambao umebaki kabla mchezo wa mkondo wa kwanza.
Maneno ambao Anton Maxwell Masoko kutoka Green City Mbeya anasema kesho mnyama anapaswa kuwa makini maeneo mawili: moja, kujilinda kitimu na kutumia nafasi watakazopata kufunga magoli, eneo ambalo pia Simba hajakuwa mbaya sana na Berkane pia hajakuwa mbaya sana. Kwa maana gani? Kutumia nafasi unazopata Simba yes.
Berkane iko vizuri zaidi ya Simba kutumia nafasi, sababu katengeneza nafasi chache, katumia nafasi nyingi na kapoteza nafasi kubwa chache, compare to Simba ambaye nafasi katengeneza nyingi zaidi katika michuano hii, lakini matumizi yake yamekuwa hafifu zaidi.
Nyingi.
Lakini huwezi kutoa comment aliyotoa Fadlu, eneo la ulinzi la Berkane, moja ya safu ya ulinzi ngumu zaidi kwenye michuano hii ya shirikisho ni
Ni zuri. Katumia neno la Kiingereza akasema stingy. Stingy ni mtu mchoyo, yani mtu mbahili, mtu ambaye huwa hatoi nafasi hizo, mgumu.
ngumu. Wale ambao ukiona mtu anahesabia hela mfukoni ushawajua wale watu bwana, naomba 5,000, ana 10,000 10,000 nyingi, akifanya hivi na anatoka na 5,000 ile ile bwana, hii hapa.
Kuoni Anashika. Hii hapa.
Kwa hiyo kwa eneo hilo Simba wanatakiwa wawe makini zaidi, kwa sababu mbali ya wao kuwa na sifa ya kutumia nafasi Berkane, lakini wanaweza kazuia vizuri, na ndio maana kwenye makundi ndio timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, magoli mawili tu mpaka kutoka kuanzia makundi mpaka wanafika hapo walipofika. Kwa hiyo unaweza kaona ni timu ambayo Wanaweza wakashikilia bomba vizuri, na Simba wanatakiwa wawe makini kwa sababu zile nafasi ambazo huwa wanazitengeneza kama ile mechi ya kwanza na Stellenbosch huwezi kukutana nazo fainali, labda itokee tu siku hiyo wapinzani hawako vizuri, lakini watu walio fainali mara nyingi mechi huwa zinakuwa ngumu, na ndio maana unakuta fainali nyingi zinakuwa hazina magoli mengi, fainali nyingi zinaenda mara nyingi zinaenda extra time hivyo, kwa sababu kila mtu anakuwa amejizatiti zaidi.
Time, yes.
Kwa hiyo umakini uko hapo, na pia kwenye safu ya ulinzi makosa binafsi yanatakiwa yapungue kwa 99%, kwa sababu ukiangalia rekodi za Simba hata magoli mengi aliyoruhusu, kuna magoli mengine ni binafsi. Kuna Che Malone kama tunakumbuka, Abdulrazak Hamza naye alishafanya hivyo.
Naona kama Chemalo nafasi kashapoteza sasa.
Ndio hicho.
Kulingana na yale majeraha na mchezo ulipokaribia, sijui hali ya Chamu itakuwaje. Lakini mbali na hayo ambayo yamezungumzwa, Fadlu amekiri uwepo wa ukubwa wa Simba na huyo hapa kibainisha.
Simba is a huge club, not only in Tanzania but on the African continent, and Simba is a team that normally should play Champions League. Of course, last season, or at the end of last season, where we finished third, and us joining, revitalizing the project, now we find ourselves in the Confederations Cup, and of course now we find ourselves in the final. And of course it shows now when we are traveling with our contingent and our fan base, it shows the magnitude of the club. But of course we are away from home, we under no illusion that the stadium will be filled with orange. We under no illusion that it will be a hostile crowd. We're under no illusion that for 90 minutes the fans of Berkane will be overpowering us, and that's normal as to how we manage it. But of course it's very important, like I said in my first statement, is for our players to focus on the football aspects, focus on what we do when we don't have the ball, especially in the transition moments, because that's where Berkane is quite strong. And of course we know the strength aerially with set pieces. Those are the key points tactically. That is going to be important for us to manage the game emotionally.
Mbali na kusema tena ukubwa wa Simba, Fadlu amezungumzia ukubwa wa Berkane pia. Hii ni kwamba